Miezi kama miwili unusu hivi hatujakuwa na shughuli zozote katika bunge, na kuna masuala mengi sana ambayo yanahitaji mchango wa bunge. Ukiangalia kwenye katiba yetu ambayo tunaitumia sasa hivi, si rahisi kuendesha shughuli nyingi bila mchango wa bunge, na ndio maana wengi wamekuwa wakitazamia sana bunge hili kurejelea shughuli zake. Wanarejea hii leo alasiri. Na miongoni mwa masuala ambayo umewasikia pale wanasiasa wakiyazungumzia ni hili la IEBC, kwa sababu kumekuwa na uamuzi ambao tuliuzungumzia juma lililopita kwenye kikao, uamuzi uliotolewa na Jaji Mugure Thande kuhusiana na kukwama kwa shughuli za uchaguzi hapa nchini, tukiwa na baadhi ya maeneo ya uwakilishi wa wadi ambayo hayana wawakilishi wa wadi, tukiwa na eneo la Banisa kule ambalo halijakuwa na mbunge tangia mwezi Machi mwaka jana. Kuna shughuli za haraka sana, shughuli za dharura ambazo lazima zishughulikiwe na IEBC, lakini IEBC ilivyo haina makamishna. Wengine wao walistaafu, wengine wao wakalazimishwa kuondoka katika viti vyao kutokana na utata wa uchaguzi wa 2022 mwezi Agosti. Lakini mchakato sasa huu wa kutafuta ni njia gani inayofaa ili tuwe na tume mpya ya IEBC, tupate mwenyekiti wake na makamishna wenzake, ndilo suala kuu ambalo huenda likapewa uzito zaidi katika bunge likirejea shughuli zake, tukiwa na ile ripoti ya NADCO ambayo iliweza kutolewa baada ya vile vikao vya Bomas vilivyoandaliwa mwishoni mwa mwaka jana. Ripoti ikatolewa na ikawa na mapendekezo. Miongoni mwa mapendekezo haya yakiwa namna ya kubuni hii tume ya IEBC. Kukawa kwamba lazima kuwe na ushirikiano wa kisiasa, makubaliano ya kisiasa kutoka pande zote mbili. Umemsikia pale Kalonzo Musyoka akizungumza akisema kwamba lazima Raila na Ruto wawe na mchango wao, waone ni kwa njia gani mwenyekiti wa IEBC atateuliwa. Lakini ukiangalia upande mwingine, utaratibu wa kisheria wa kuwa na makamishna wa IEBC, utaratibu wa kisheria wa kumteua mwenyekiti wa IEBC hautambui kwa vyovyote vile makubaliano ya kisiasa. Hautambui. Yani kuwa na makamishna wapya, kuwa na mwenyekiti wa tume hii, kulingana na mambo yalivyo, kwafaa kuwa na selection panel, lile jopo ambalo sasa hivi limepewa usukani, limepewa idhini na mahakama kuendelea mbele na shughuli zake chini yake Nelson Makanda, kutafuta watu ama Wakenya ambao watatoa maombi na washatoa maombi yao kusema kwamba ningependa kuwa kamishna, wengine wakatoa maombi yao, ningependa kuwa mwenyekiti. Na sasa hivi kunafaa kuwa na ule usaili, zile interviews ambazo zinafaa kufanywa na hii selection panel. Hii panel ndiyo imepewa pia mwongozo wake kisheria, yafaa kujumuisha nani pale ndani, Wakenya wanafaa kuwakilishwa vipi, chama cha wanasheria nchini kinafaa kuwakilishwa vipi, Parliamentary Service Commission inafaa kuwa na uwakilishi aina gani, Public Service Commission inafaa kuwa na uwakilishi aina gani, makundi ya kidini yanafaa kuwa na watu aina gani na ni wangapi. Huu wote ni mwongozo wa kisheria ambao hauna ama hauheshimu makubaliano ya kisiasa. Hivi nafikiri ni kama kupotosha Wakenya kusema kwamba lazima Raila na Ruto wakae chini wakubaliane ndipo mchakato huu uendelee mbele. Nafikiri huu ni kupotoka kidogo pale kisheria.
Lakini Kalonzo Musyoka is a very senior person.
Very senior.
Ikifika ni masuala ya kisheria hajui hili, hajui, eh?
Analielewa, analielewa, lakini kile ambacho nakiona ni labda wanasiasa wetu huteka nyara zoezi zima. Wanateka nyara zoezi la kutafuta referee ina match ambao wenyewe watashiriki.
Ai.
Ni vigumu sana wenyewe wanasiasa. Kwanza Kalonzo Musyoka amekuwa na vikao vingi sana hivi karibuni vya kisiasa. Majuzi amekuwa katika eneo la Meru akitafuta nini, namna atakubalika kuelekea uchaguzi wa 2027. Raila Odinga pia naye hajasema kwamba nimejiondoa. Rais William Ruto atakuwa akitetea kiti chake 2027. Wale ni wachezaji katika mechi, iwe vipi wawe na mchango katika kuamua nani atakuwa referee. Utawapatia namna gani nafasi ya kuweza kuamua mimi nakubaliana na huyo, naona huyu referee ananifaa, huyo hanifai. Yafaa kuwa ni kazi ya taasisi ambayo ni independent kabisa, taasisi huru kabisa na ambayo ina mwongozo wake kisheria.
Ndio constitution ya IEBC na nani atakuwa pale ni swala la kisiasa hapa nchini Kenya, na tume hiyo imekumbwa na misukosuko. Hakuna wakati ambapo tumekuwa hatuna matatizo ama changamoto ama mkanganyiko kuhusu tume ya IEBC tangu Iwe IEBC tangu IEC tukakuwa na IIEC, tukakuwa na IEBC baada ya uchaguzi, baada ya yaliyojiri mwaka 2007 kumekuwa tu na misukosuko kuhusu tume hiyo. Na ukiangalia baadhi ya mambo ambaye hata wakati wa Kriegler report baada ya ghasia za mwaka 2007 walikuwa wamesema at least tume ya IEBC iwe in place at least 2 years before an election, kufuatia yale ambayo yalijiri wakati ule. Walipendekeza masuala yanayohusu kutumia teknolojia na mengine mengi, sheria zikabadilishwa, zingine zikaundwa, kukuwa na amendments katika sheria za IEBC na za uchaguzi. Na miongoni mwa masuala waliyosema ni hayo kwamba tume ya IEBC iwe in place at least 2 years kabla ya uchaguzi. Hiyo ni moja. At least saizi hatuko mbaya na hiyo timeline kwa sababu sasa tuko 2004, uchaguzi ni 2007. Lakini mambo ambayo yamesimama kwa sababu ya kutokuwa na tume ya IEBC ya kisiri ni yapi? Sababu kama tulivyo sasa ni secretariat ambayo inaendelea na shughuli za IEBC. Baada ya aliyekuwa mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wale wawili kuondoka baada ya muda wao kukamilika, yani Januari tarehe 17 mwaka 2023. Nakumbuka wale walikuwa Cherera 4, kama unawakumbuka, hao waliondolewa kwa sababu ya yaliyojiri baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa. Hakuja kuwa na IEBC. Nini imesimama? Kuna baadhi ya hizo by elections kama alivyosema ilipokuwa katika kesi iliyofikishwa pale mahakamani, kwa kuna ile ya Banisa, nafikiri hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo kesi ilifikishwa mahakamani. Kuna by elections zimechelewa, lakini swala moja ambalo linaibua maswali mengi ni hili swala la boundaries delimitation ambayo inapaswa kuwa imefanywa na ukiangalia sheria ya Kenya article 89(2) inazungumzia jinsi ambavyo tume ya IEBC inapatiwa a maximum of 12 years baada ya promulgation of the supreme law ya katiba kufanya review of boundaries. Mara ya mwisho review ilifanyika ilikuwa March tarehe 7 mwaka 2022.
12.
2012, samahani. Na sasa tumebakisha tu less than a month kwa sababu by March 7, 2024 tunafaa kuwa tumereview boundaries. Hatujaanza, hatuna IEBC. Last time boundaries review nafikiri ilianza November 2010 nafikiri, ndo tukamaliza hii March 2012, na wakati huo tulikuwa na tume. So hatuna tume, unda tume, anza hiyo kazi. So already sasa taratibu za kisheria hazijafuatwa. Sasa tunaanza kwa watu wanasema wao huenda kukuwa na constitutional crisis ama nini and all that, kwa sababu lazima tumalize haya masuala ya boundaries, tujue watu wanafaa kwa wapi. Nasikia hata kwamba kuna some maeneo ya bunge nafikiri 67, Lincoln na mnaweza kuni na ndipo mnaweza kuni correct kwamba kuna at least 27 constituencies ambazo zimepanda sasa to 67 ambazo zinasemekana hazijafikisha zile conditions zinapaswa kufikisha hizi ziwe maeneo bunge. Ndio unapaswa kuwa na idadi ya watu kiasi fulani, unafaa kupaswa kuwa na sijui a particular kiasi cha ardhi. Kuna mambo kadhaa ambayo ni conditions for you to become a constituency, na ni kana kwamba hizo sheria hazijafuatwa. So kuna msukosuko pale, kuna mchanganyiko pale, na huo mchanganyiko tu unaweza kutatuliwa punde tu tuwe na tume ya IEBC in place na waanze shughuli zao. Lakini siasa zinapoingia na zinaingia kila mara, huwa zinasambaratisha na kuathiri kabisa masuala yanayohusu tume ya IEBC.
Kama hawapo maoni yao, wao pia ni walipa ushuru na wanajishughulisha na masuala ya usimamizi wa taifa hili, maoni yao yatachukuliwa kivipi? Na ndiposa nadhani itakuwa ni muhimu sana jinsi katiba za mataifa mengine kama vile Marekani imeweza kuwasimamia kwa kipindi cha miaka 300, na katiba yao imeweza kusimamia masuala yao kwa njia inayostahili na sio malalamishi mengi yanatolewa. Kama taifa pia tunapofanyia marekebisho masuala haya yote, pia tuangazie wale minority groups, wale ambao pengine hawachukuliwi kama wana usemi mkubwa sana kisiasa nchini, ambao hata shawishi baadhi ya masuala yaweze kusimamiwa kwa njia inayofaa, maoni yao yatachukuliwa vipi na yaweze kudhihirika kwamba ni maoni ambayo yanastahili kuchukuliwa na yatekelezwe, na kama taifa tuweze kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala yetu kwa njia inayofaa. Pili, IEBC nadhani kuna lile jambo ambalo wengi wa Wakenya wamekuwa wakijiuliza miaka mingi kwamba ni vipi kila baada ya kipindi fulani sisi Tunaona kwamba ni afisi ambayo kama wewe ni Ateya umechukuliwa kama mwenyekiti, bila shaka tunaanza sasa kutizama kwa mtizamo tofauti. Ukitoa maoni haya, mrengo mmoja hautakubaliana nayo, na ukitoa maoni mengine pia mrengo mwingine hautakubaliana nayo. Ni vipi tutakuwa na usimamizi wa IEBC? Njia zipi ambazo tutazichukua kuhakikisha kwamba usimamizi wa IEBC utaweza kuwaridhisha angalau asilimia kubwa ya Wakenya? Tusiwe kila baada ya uchaguzi tunalumbana, tunapoteza karibu miaka miwili mitatu tukilumbana kuhusiana na masuala ya uchaguzi mkuu ujao, badala ya kusimamia chumi zetu na kuhakikisha kwamba maisha ya Mkenya wa kawaida ambayo wengi wanasiasa hao huwa wanachaguliwa kuyatetea yanaweza kusimamiwa.
Kidogo.